Na hapa bado tupo zetu mpirani bwana, ambako kunachezeka baina ya timu mbili ambazo ni Regie des Eaux na SD. Na hapa nipo na shabiki wa Regie des Eaux pamoja na shabiki wa SD. Hapa nitauliza swali moja, lakini nataka nisikie majibizano kati yao hapa. Kwa namna ambavyo una tamani kusikia timu yako ambavyo inavyofanya maunyama na hii mechi ya leo. Uona maoni gani zidi ya mechi ya leo kwanza?
Yaani maoni ya leo yani yapo vizuri sana. Kwanza tumejiandaa vizuri. Yaani tunajiweza kwa kila kitu. Alafu tena isitoshe tuna malengo ya kupiga goli hili moja.
Moja.
Sijui wenyewe wenzangu wanasema kitu gani wala wana malengo gani, siwezi kufahamu kivile.
Dada nyie?
Sisi tuna malengo, maana tunaamini tutawafunga tu hata goli 2.
Okay.
Tunaamini.
Yaani goli mbili lazima.
Ni lazima kabisa.
Sawa. Sasa ningetamani kujua kitu kingine. Hebu ne, kwa upande wa wavulana wa Regie des Eaux ambao wanaishi ON, sawa? Sifa zao zipo vipi labda?
Siwezi jua kwa sababu mimi siishi M.
Hebu nataka wewe uweze ukaishi mo, lakini kuna kile kitu kinaitwa kusikia fununu. Sawa? Fununu ziko vipi ambazo waga unazisikia kulingana na vijana ambao wanaishi kule kwenye hiyo village?
Huwa sifuatilii.
Wafuatilie. Sawa. Sawa. Sasa tabia za vijana wa SD zipo vipi labda kwa unavyozisikia?
Yaani kwa tabia zao hawana tabia nzuri, tabia zao ni mbovu mbovu. Alafu wanataka kujiona wanajua kila kitu na wajui lolote lile. Sijui utaniambieje.
Kwa hiyo nataka kuniambia umepigwa bao na mwenzako?
Hamna, sio kupigwa bao. Mimi nasema ukweli ambao naishi kwetu, sifuatilii mambo za wenzetu.
Mambo ya wenzenu. Sasa kwa upande wa wacheza mpira ambao upo nao, sawa? Kwa upande wenu, unahisi ni mchezaji gani bora ambao anakukosha sana? Na sifa zake zipo vipi?
Sifa zake ni nzuri, ambayo nampenda sana ni malipo kwenye wachezaji wetu.
Hebu msifie kwanza tusikie upo vipi, una kitu gani ambacho unapenda?
Yetu hapo sawa kiwanjani anacheza vizuri kama wengine tu, lakini sasa yeye ndo huwa nampenda sana jinsi anacheza.
Sawa. Natamani kuuliza hii swali lingine ambayo pia nitamuuliza naye. Mabinti, sawa, wa ON ambako kunapatikana timu yenyewe sasa ya Regie des Eaux. Uwaga unawafahamu na unawasikiaje kwa tabia zao?
Wana tabia tu mbaya, tena mbaya sana. Sana tu.
Mbaya sana tena sana. Kama zipi?
Maana sana wanakuwa malaya, wanakunya kunywa pombe, wanawake wa mle, maana mimi siwaelewi.
Bwana. Sasa hiyo tabia ambayo dada anasema ni kweli au wewe kwa mtazamo wako na wenyewe pia tabia zao waga unazisikiaje?
Kuwa malaya wala kunywa pombe ni kawaida la mwanamke yoyote yule anayesemeka ni mwanamke. Au ni kiungo ambacho kinasema ni mtoto wa kike. Eti malaya malaya sio kitu jipya. Ni kitu ambacho kimetanguliza tokea muda mrefu. Sijui na tabia mbaya. Cha kwanza watu wa SD wote yani sijui kama wapoje. Kwanza hawatuzidi shepu sisi watu wa kwenye matenki Regie des Eaux. Sura tunazo.
Okay.
Yaani kama ni kucha hazijaliwa nafunza.
Okay.
Kama ni rangi, kama unatafuta rangi yako, kweli unatafuta rangi yako, sio vibaya, sio vizuri.
Eh bwana.
Kwa kila kitu, yani kwa kila kitu tumeumbika, au mnatuonaje?
Eh bwana.
Kila kitu tunacho sisi. Hapo vipi?
Kwa hiyo nye hamna shape.
Tuna shepu. Sio lazima kujionesha, sisi tuna shepu.
Eh bwana. Sawa.
Sio lazima eti nijioke nyuma kila mtu aone, hamna. Hamna kabisa, sio tabia zangu hizo.
Eh bwana. Sawa bwana. Eh bwana, sasa mimi niseme kwamba mimi sina mengi, nashukuru kwa kampani yenu. Wacha tu niishie zangu hapa. Eh bwana, mimi nilikuwa ni M nikiwa kwenye microphone na hapa tupo katika kipindi chetu cha mapumziko ambacho ni dakika 45 tu. Tuseme chao, tukutane katika vipindi vingine.